Ya ni kweli siku ya jana tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 2021 majira ya saa 8 za mchana huko maeneo ya Fuoni nyumba moja, kuna taarifa ya tukio la mauaji ambalo liliripotiwa, ambalo mauaji hayo yalitokea baada ya mtu mmoja mwanamume asiyefahamika aliingia katika nyumba ya mkazi mmoja wa Fuoni nyumba moja aliyefahamika kwa jina la Raya Hamisi Mgeni, miaka 46. Huyu ni mama wa nyumbani na ni mkazi wa huko Fuoni nyumba moja. Baada ya huyo mtu kuingia ndani ya nyumba yake, aliingia moja kwa moja hadi chumbani na kumkuta huyu mama Bi Raya akiwa anamnyonyesha mtoto wake mdogo mchanga mwenye umri wa miaka 11, mtoto wa kike ambaye alifahamika kwa jina la Sumaisia Makame Hatibu. Kwa hiyo baada ya huyo mtu asiyefahamika kuingia ghafla ndani ya nyumba hiyo, alianza kuwashambulia kwa kuwakata mapanga huyo mama pamoja na mwanae, na aliwakata sehemu mbalimbali za mwili na kupelekea majeraha makubwa sehemu za kichwani, usoni na kusababisha maumivu makali sana kwa mwanamama huyo pamoja na mwanae. Mara baada ya mtu huyo kufanya hilo tukio, aliweza kutoka, na kabla ya kuanza kukimbia, inasemekana alitokea binti au mtoto mkubwa wa huyo mama ambaye naye alikuwepo katika nyumba hiyo, alikuwa anaendelea na shughuli za ndani. Sasa ghafla alipotoka ndani na kuweza kukutana na mama yake akiwa anatoka damu nyingi na kuambiwa kwamba kuna mtu amefanya tukio hilo, na mara alimuona huyo mtu akiwa anakimbia akapiga mayowe na wananchi wakajitokeza na kuweza kuwasaidia hao majeruhi. Na waliweza kuwapa msaada kwa kumchukua huyo mama pamoja na mwanae na kukimbizwa hospitali ya Mnazi Mmoja, lakini kwa bahati mbaya huyo mtoto alifariki akiwa hospitali anaendelea kupata matibabu. Lakini na mama huyo ya hali yake kwa ujumla ilikuwa ni mbaya, kwani alikuwa ameshapoteza fahamu, na mpaka hivi tunavyozungumza sasa yuko hospitali anaendelea na matibabu, na hali yake kwa taarifa nilizopewa inaendelea kuimarika kidogo kidogo. Huyo muuaji mpaka sasa bado hajafahamika, na tukio hilo amelifanya katika mazingira ya kushtukiza, na inavyoonyesha kwamba hilo ni tukio la kupanga kwa nia ya kuweza kufanya aidha kulipiza kisasi au kuna jambo jingine ambalo liko na nyuma ya pazia, ambapo jeshi la polisi tunaendelea kufanya ufuatiliaji ili tujue sababu kubwa ni nini. Lakini mimi niseme ni tukio la kiukatili na ni tukio kubwa la ukiukwaji wa haki za binadamu, kwa sababu jambo alilolifanya ni jambo ambalo kwa kweli linastahili kulaaniwa kwa unyama huo aliofanya. Kwa hiyo jeshi la polisi tunaendelea kumsaka huyu mtuhumiwa ili tuweze kumtia mbaroni. Kwa hiyo niombe wananchi watupe ushirikiano wa kutupatia taarifa ambazo zitatuwezesha kumkamata huyo ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Kwa hiyo kwa ujumla hilo tukio lilitokea, na kama ambavyo nimesema tunaendelea kumtafuta mtuhumiwa, na kesi hii imeripotiwa kituo cha polisi Fuoni.